Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyihil amin Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nar. Ayuha al-ikhwa, tukiwa katika siku ya 20 katika mwezi mtukufu wa Ramadhan na kutarajia kupokea kumi la mwisho ambalo ndani yake kuna Lailatul Qadr, tunamshukuru Allah tabaraka wa taala kwa neema hii ya kwamba tuko hai na tumeweza kuingia katika mwezi wa Ramadhani mpaka kufikia siku ya 20. Na tukiendelea na somo letu la leo katika kitabu Al-Qawaidul Arba cha Al-Imamu Muhammad ibn Abdul Wahhab an-Najdi rahimahullahu ta'ala, tulimaliza kaida ya kwanza, msingi wa kwanza na msingi wa pili, na leo tunaingia katika msingi wa tatu katika kitabu hiki na risala hii nafia mufida tayyiba. Anasema al-Imamu rahimahullahu ta'ala, wal qaidatu thalitha, msingi wa tatu ambao Muislamu atakiwa aujue, msingi ulioko ndani ya Qur'an, kitabu cha Allah tabaraka wa taala, na ndani ya sunna ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam dhahara ala unasin mutafarriqina fi ibadatihim, minhum man ya'budu al-malaikata wa minhum man ya'budu al-anbiya'a was-salihina wa minhum man ya'budu al-ahjara wal-ashjara wa minhum man ya'budu ash-shamsa wal-qamara wa qatalahum Rasulullah sallallahu alayhi wasallam jami'a wa lam yufarriq bainahum. Hii ndiyo kaida ya leo katika kitabu hiki. Na kaida hii, ndugu zangu Waislamu, ndiyo lubu hadhihi risala, ndiyo muhimu sana katika kitabu hiki cha al-Imamu Muhammad ibn Abdul Wahhab rahmatullahi alayhi. Na utaona kwamba kila kaida inamkamilisha mwenzake. Kaida ya kwanza ilikuwa ni kwamba katika masala ya tauhid tujue kwamba kusema kwamba Allah ndiye anayeumba, Allah ndiye anayeruzuku, Allah ndiyo huendesha kila jambo, hilo halitoshi. Na mtu akisema maneno hayo hajakuwa Muislamu bado, bado hajakuwa Muislamu mpaka ampwekeshe Allah tabaraka wa taala, kwa sababu wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wale waliokuwa ni wapinzani wa dini hawataki kumkubali Mtume sallallahu alaihi wasallam, walikuwa wakiulizwa ni nani aliyewaumba, wanasema ni Allah. Nani anayewaruzuku, wanasema ni Allah. Nani anaendesha mambo yote, wanasema ni Allah. Lakini walikataa kumwabudu Allah peke yake, kumpwekesha. Kwa hivyo hilo halikuwafanya wawe ni Waislamu. Ikaja kaida ya pili, msingi wa pili, kuja kukamilisha msingi wa kwanza. Nao ni upi? Walikuwa wakisema ma da'awnahum watawajjahna ilaihim, sisi hatuwaabudu hawa masanamu, hatuabudu miti, hatuabudu mawe, hatuabudu waliozikwa makaburini, isipokuwa tunatafuta mambo mawili. Jambo la kwanza, talabul qurba, tunataka kwamba watuweke karibu, vitu hivi vitusongeze karibu na Allah tabaraka wa taala. Jambo la pili, ashafaa, vituombee kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa sababu hiyo ni kwamba hata wale makafiri wakati ule walikuwa wanajua kwamba hivi vitu haviwasaidii. Sio kwa walikuwa wakiabudu masanamu wakidhani kwamba masanamu yawasaidia, la. Sio kuwa walikuwa wakiabudu miti na makaburi na maiti, wajua kuwa hivi vitu tuabudu lakini havitusaidii. Lakini kwa nini twaviabudu? Malengo ni mawili. Lengo la kwanza, vitatupeleka karibu na Allah tabaraka wa taala, na lengo la pili, vitatuombea kwa Allah. Sisi hatuwezi kuomba kwa Allah tabaraka wa taala tukakubalika, lazima hivi vitu tuviweke Viwe ni wasita baina yetu na baina ya Allah tabaraka wa taala. Sasa kaida ya tatu hii inakamilisha kaida ya pili kama vile kaida ya pili ilivyokamilisha kaida ya kwanza. Anasema al-Imamu Muhammad rahimahullah, anna an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam, hakika Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam dhahara ala unasin, alikuja akadhihiri akaletwa kwa watu mutafarriqina fi ibadatihim, watu ambao wanatofautiana katika ibada zao, watu ambao wanatofautiana katika ibada zao. Minhum man yaabudu almalaika, kuna wengine mtume akija wanaabudu malaika, wanaabudu malaika, na malaika ni viumbe wema, lakini hawafai kuabudiwa malaika. Minhum man yaabudu almalaika wa minhum man yaabudu alanbiya, na kuna wengine walikuwa wanaabudu anbiya, manabii, mitume wa Allah tabaraka wa taala, wasalihina, na wanaabudu watu wema. Wa minhum, na grupu nyingine, man yaabudu al-ashjara wal ahjara, wenye kuabudu ahjara mawe na wenye kuabudu ashjara miti. Wa minhum man yaabudu shamsa wal qamara, na kuna wengine walikuwa wanaabudu jua na wanaabudu mwezi. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja, watu walikuwa wametofautiana katika ibada, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutofautisha, hakutaka kusema huyu ana afadhali na huyu amepotea, huyu ndio mshirikina na huyu si mushriki. La, qatalahum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jamia, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwapiga vita wote, hakusema huyu ana afadhali, wote aliwapiga vita. Walam yufarriq bainahum, na Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutofautisha baina ya hawa, kwa maana kwamba wote ni washirikina. Sasa haya mambo leo ndugu zangu tunavyoona, na wakati huo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuna tofauti au hakuna tofauti? Kuna tofauti kubwa sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam atufundisha kwamba wenye kuabudu asiyekuwa Allah tabaraka wa taala, lazima watu hao watofautiane, hawawi na mfumo mmoja kwamba sisi tuabudu hiki sote tuone kwamba hiki kinatufaa, huyu anaona hiki chake ndio chenye manufaa, cha mwingine hakifai, na ile mwingine asema huyu wangu ndio bora, na huyu mwingine aona haya mawe ndio atakayenisaidia, mwingine aona miti, mwingine aona malaika, mwingine aona manabii. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwapiga wote vita. Kwa hivyo kaida hii ni kubwa na ni kaida yenye manufaa makubwa sana ya kutufundisha kwamba Muislamu japo kuwa anasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, lakini iwe bado Muislamu huyo kuna vitu ategemea tegemea, kama ilivyo katika baadhi ya familia zetu za Kiislamu. Kuna mambo ambayo yeye yuwakimbilia akitaka msaada. Kwa mfano ni mgonjwa, basi yeye kuna vitu anakimbilia, ana na mwalimu wake ambaye ni Muislamu, shehe kama yule asiyetaka kuisimamisha tauhid, hataki watu watoke katika ghafla, basi inakuwa ni msiba mkubwa sana mbele ya Allah tabaraka wa taala. Huyo mtu bado ni mushrik, anamshirikisha Allah tabaraka wa taala. Sasa katika kaida hii ndugu zangu Waislamu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hawa watu wote aliwapiga vita ala asas, kwa msingi ya kusema kwamba wao ni nani? Kwamba wao ni washirikina. Ukiabudu malaika, malaika ni viumbe watukufu, lakini ukiabudu malaika wewe ni nani? Mushriki. Ukiabudu anbiya, mitume, wewe ni nani? Ni mushriki. Ukiabudu swalihina, kwenda kuangukia watu wema na kuwataka wakusaidie na kumwambia wewe bwana ndio baraka yetu bwana, wewe ndio baraka bwana, tupe baraka zote. Na hii ni lazima tabia hii na ibara hii turekebishe. Imeenea tena katika baadhi ya misikiti yetu ya sunna, mtu amwona mtu asema bwana tupe baraka zako. Subhanallah, kuna mtu aliye na baraka? Mtume sallallahu alayhi wasallam asema albarakatu minallah, albarakatu minallah, baraka kutoka kwa nani? Kwa Allah tabaraka wa taala. Vipi mtu mwambie bwana nimekuja unipe baraka zako? Hakuna kukupa baraka, yeye amebarikiwa.
Muombe Allah tabaraka wa taala kama alivyombarikia huyu, na wewe vile vile akubarikie. Lakini bwana, tupe baraka zako bwana, tupe baraka zako. Atatoa wapi baraka? Albarakatu min Allah fil hadith, baraka yatoka kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam atuonyesha kwamba mwenye kuabudu malaika ni mushrik, na mtu akaabudu mitume manabii wa Allah tabaraka wa taala akiwemo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mshirikina, akiabudu swalihina, watu wema, maimamu, mashehe, masharifu, mawali, na yeye ni mushriki. Na mwenye kuabudu mawe na yeye ni mushrik, na mwenye kuabudu miti vile vile ni mushriki, na mwenye kuabudu jua na mwenye kuabudu mwezi wote ni mushrikini. Kwa nini? Qatalahum Rasulullah sallallahu alayhi wasallam jami'an walam yufarriq bainahum. Mtume sallallahu alayhi wasallam hawa watu wote aliwapiga vita, hakusema lakini huyu wajua, huyu amwabudu Mtume Muhammad, amwabudu Isa, amwabudu Musa au Ibrahim, la. Kisha akaendelea Imam rahimahullah, alimamu Muhammad, na uzuri wa wanazuoni hawa wa sunna, kila masala anayatajia dalili, dalili yake ni kitu gani? Akasema wadalilu kauluhu taala, dalili kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwapiga hawa watu wote vita. Leo mashekhe waliopo na maduati wetu wanatakiwa kupiga vita shirki kwa sampuli hizi zote. Kwa hivyo mashekhe wanapopiga shirki masala haya ya makaburi na masala ya miti na wengine kuomba malaika, usione wamekuja na jambo jipya. Hakuna jambo jipya, Mtume ndivyo alivyofanya. Ndiyo shekhe iwasema wadalilu, dalili ni kauli yake Allah inayosema waqatiluhum, wapigeni vita wote, wewe Muhammad na masahaba wako, wapigeni vita wote, hatta la takuna fitnatun, mpaka kusiwe na fitna yoyote. Wanazuoni wa tafsiri wote wanasema fitna ay ashirku billah, kumshirikisha Allah tabaraka wa taala ndiyo fitna. Wayakuna dinu lillah, na dini yote iwe ni kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, ibada iwe ni kwa ajili ya Allah. Asiyemwabudu Allah akipita njia nyingine nyingine na vichochoro vingine na vikordo, Mtume sallallahu alaihi wasallam piga wote hawa vita. Wadalilu shamsi wal qamar, na kuonyesha kwamba kuna watu walikuwa wakiabudu mwezi na wengine wanaabudu jua. Kauluhu taala, wa min ayatihi al-lailu wan-naharu wash-shamsu wal-qamaru la tasjudu lish-shamsi wala lilqamar wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Suratu Fussilat aya ya 20 37. Allah tabaraka wa taala asema wa min ayatihi, na katika alama za kuonyesha kuwepo na nguvu za Allah tabaraka wa taala ni mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, al-lailu, usiku. Usiku na alama kubwa sana kwamba Allah tabaraka wa taala yupo kwa mwenye kuzingatia. Wanaharu, ikifika mchana, mchana ni alama ya kuonyesha utendakazi wa Allah tabaraka wa taala na kuwepo kwake. Washamsu, na jua. Walqamaru, na mwezi. La tasjudu lishamsi wala lilqamar. Allah hasemi jambo ambalo halipo. Allah akisema jambo huwa lipo. Waman asdaku minallahi haditha waman asdaku minallahi qila. Allah tabaraka wa taala awaambia la tasjudu lishams, binadamu msiabudu jua, wala lilqamari, wala msiabudu mwezi, kuonyesha kuna watu walikuwepo wakiabudu jua na kuna wengine waabudu nini? Waabudu mwezi. Ni mambo yapo, ndio maana Allah tabaraka wa taala anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam awasomee aya hii. Kwa hivyo hii ni aya ya kuonyesha kwamba watu wanaabudu jua na wanaabudu mwezi. Leo isiwe wakati tauhidi inapozungumzwa, ndugu zangu, hakuna bwana, hakuna tena ushirikina bwana. Ushirikina ulikuwa zamani, lakini Mtume tarehe 20 kama leo mwezi wa Ramadhani mwaka wa 8 alipovunja yale masanamu 63 ndani ya Kaaba, mambo ya kuabudu masanamu yaliisha na mambo ya kuabudu vitu vingine visivyokuwa Allah tabaraka wa taala kuisha. La, Bado vinaendelea vitu kama hivi. Ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anateremshiwa aya hii ili Waislamu waweze kujua. Shekhe kisha akasongea mbele katika kuabudu malaika, kwamba kuna watu waabudu malaika. Naam, kuna na watu walikuwa wakiabudu malaika. Qauluhu taala, Shekhe akataja aya ya 80 katika sura Ali Imran, wala ya'murakum an tattakhidhu almalaikata wan nabiyina arbaba, wala hawaamrishi huyo Isa bin Maryam na mtume yoyote wa Allah tabaraka wa taala, hawaamrishi wanadamu an tattakhidhu almalaikata wan nabiyina arbaba, wawafanye malaika na manabii kuwa ndio miungu. Hii yamaanisha kwamba kuna watu walikuwa wanaabudu malaika na kuna na watu walikuwa wanaabudu nabiyina, manabii, wakiwafanya ni arbaba, jamu rabbi, yani plural ya rabbi. Lakini Allah tabaraka wa taala hilo akalikanusha kwamba halitakiwi lipo, akakataza. Lakini kuna watu walikuwa wakiabudu manabii kama vile wanavyoabudu malaika. Sheikh Fauzan anasema ubadul qubur alyawm, wale wanaopenda kwenda kuabudu makaburi leo, yakuluna, wanasema alladhi yabudu almalaikata wan nabiyina wassalihina laysa bikafir. Kuna watu hawa wanasema kwamba yule anayeabudu malaika na manabii na kuabudu watu wema waliozikwa pale si makafiri, na Allah ashawaita kwamba ni makafiri katika aya nyingi tu. Lakini leo aje mtu asema, bwana nyinyi mmezidi bwana, watu saa zote mwambao wakafiri makafiri, watu waingia msikitini tunaswali na wao swala za jamaa, swala za Ijumaa, Ramadhani alhamdulillah wafunga, waenda Maka kwa umra na haji, makafiri vipi bwana, nyinyi mmezidi bwana, makufurisha watu tu. La, ndugu zangu Waislamu, Allah anathibitisha kwamba watu wanaabudu malaika na manabii. Kwa hivyo tusikatae kwamba haya mambo hakuna, ni mambo yapo, kwa sababu Qur'ani ishatutajia. Wa dalilul anbiya, dalili ya kuonyesha kuna watu waabudu mitume, qauluhu ta'ala, ni kauli yake Allah tabaraka wa taala ndani ya suratul Maida aya ya 116, wa idh qala Allahu ya Isa ibn Maryam a anta qulta linnasi ittakhidhuni wa ummiya ilahaini min dunillah qala subhanak ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqqin in kuntu qultuhu faqad alimta ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsika innaka anta allamul ghuyub. Maida 116. Allah tabaraka wa taala anakumbusha umma huu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, umma jirani uliotoka juzi tu, umma wa Isa bin Maryam, namna walivyokuwa wakimwabudu Isa, akisema wa idh qala Allah, kumbuka aliposema Allah tabaraka wa taala. Na wanazuoni wengine wanasema hadha mahmulun yauma alqiyama, hili jambo litasemwa siku ya Kiyama. Allah atamwambia Isa, ya Isa ibn Maryama, ewe Isa ibn Maryam, wewe ndio uliambia watu ittakhidhuni wa ummiya, nifanyeni mimi Isa na mamangu Maryam ilahaini, miungu wawili. Angalia Allah tabaraka wa taala, subhanallah, ametaja kwamba Isa ni Mungu na ametaja kwamba mamake ni Mungu. Si itikadi ya sawa, itikadi ya hawa wenye kuabudu Isa na wenye kuabudu mamake, wanawafanya hawa wawili ni ilahaini, miungu wawili. Kwa hivyo mtu asisema hatusemi kwamba ni Mungu. Allah anasema chenye kuabudiwa ni Mungu kwa itikadi yao, ingawa ni makosa kwamba kumwabudu Isa, Isa hafai kuabudiwa wala kumwabudu Maryam, lakini hawa wanaofanya jambo hili wanaona kwamba ni miungu min dunillah, kinyume na Allah tabaraka wa taala. Swali hili litakuwa nzito sana kwa Isa. Allah wala hatutaja mamake, amuuliza Isa kwa sababu Isa ndiyo nabii, Maryam si nabii, ni mama mwema, mama mtukufu, mamake mtume, lakini masulia ni ya Isa ibn Maryam ambaye ni katika ulul azmi minar rusul. Atakapoulizwa, wewe ndio uliambia watu wakufanye wewe Isa Na mamako kwamba ni miungu wawili. Isa jambo la kwanza alayhi salatu wassalamu ataleta tasbih, ataleta tasbih, aseme subhanak subhanak. Qur'ani yakwambia mtu akikwambia mambo ya kipuzipuzi, mambo yanayokwenda kinyume na tauhid na akida ya Kiislamu, mwambie subhanak, subhanallah. Ndio namna hivyo, leta subhanak ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqi ya Rabb, mimi nitasemaje mambo hayo? Na Allah yuwajua kwamba Isa hakusema. Nitasemaje mambo hayo? Si haki yangu kusema hivyo. Na kama nimesema, in kuntu qultuhu, ikiwa nimesema, faqad alimta, wewe wanijua vizuri sana, hakuna kinachofichika kwako, wajua kama nimesema. Taalamu ma fi nafsi, unajua yaliyoko ndani ya nafsi yangu. Wala alamu ma fi nafsika, lakini mimi ni kiumbe dhaifu, siwezi kujua yaliyoko katika nafsi yako. Isa anamjibu Allah tabaraka wa taala, kisha anamtakasa Allah akimwambia innaka anta allamul ghuyub, hakika wewe ndiyo allam. Allam ni sigha mubalagha, mjuzi sana wa alghuyubi, wa siri nyingi, sio alim allam, na sio ghaibi, ni ghuyub. Yani Allah ni mjuzi sana, alafu anajua mambo ya siri mengi. Kama labda kuna mahala mimi sikufanya mbele za watu, nimejificha nikaona kwamba ni siri, wewe wajua siri zote, wewe waelewa. Hakuna ambaye atafanya kitu wewe Allah tabaraka wa taala usijue kwamba yuwafanya jambo fulani. Kwa hivyo hii ni dalili. Alimamu Muhammad ibn Abdul Wahhab atuambia kuna watu waabudu manabii, kuna watu waabudu manabii, kwa sababu kuna swala nyingi tu. Saa nyingine watu kishamaliza kusali wasikia swala nyingine zinakuja zaitwa salatu naria, salatu naria, kutukuzwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kupewa cheo ambacho si chake, na mwingine kusema ya nabii, ya rasul, na mambo kama hayo. Wengine wanakwenda mbali kabisa, ana ya Ali, ya Hussein, si nabii wala si mtume, ni sahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam Hussein, naye mwenyewe yuko mbali kabisa na itikadi kama hizo. Kisha Sheikh akasongea mbele akasema, wa dalilu salihin, na dalili ya kuonyesha kuna watu waabudu watu wema, watu waabudu maimamu, wanazuoni, mawali. Qauluhu taala, ni kauli yake Allah tabaraka wa taala, ulaika alladhina yad'una, hao mnaokwenda kuwaomba, yabtaghuna ila rabbihim alwasilata, wenyewe wanatafuta vipi watakuwa karibu na Allah tabaraka wa taala. Yabtaghuna ila rabbihim alwasilata, wanatafuta kwa Mola wao wapate njia. Ayyuhum aqrab, ayyuhum aqrab, ni nani ambaye atakuwa karibu na Allah tabaraka wa taala. Wayarjuna rahmatah, na wanatarajia wenyewe rahma za Allah. Wayakhafuna adhaba, na wanaogopa adhabu ya Allah tabaraka wa taala. Kiumbe kama wewe ambacho kinatarajia rahma ya Allah, msaada wa Allah, kinaogopa adhabu ya Allah, kisha wewe uende ukiabudu, utaabudu vipi? Lakini Muislamu aweza kusema aya hii lakini haijasema kuabudu bwana. Mbona nyinyi mwasema kuabudu, ibada imetajwa hapa? Allah tabaraka wa taala asema ulaika alladhina yad'una yabtaghuna, yad'una sio yaabuduna. Mbona nyinyi mwapenda kusingizia bwana, yaabuduna yaabuduna, iko wapi yaabuduna? Hapa ni yaduuna. Ustadh, angalia vizuri, kama hujui Qur'an angalia vizuri, ni yaduuna sio yaabuduna. Ndiyo tuwajua kuwa ni yaduuna, lakini yaduuna maana yake ni nini? Kuomba, addua, wadua huwa alibada. Katika Sahihi Muslim hadithi ya Abu Huraira, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema addua huwa alibada, dua ndiyo ibada yenyewe. Dua ndiyo nini? Ndiyo ibada yenyewe, ndugu zangu Waislamu. Ile hadithi addua mukhul ibada, dua ni bongo na kiini cha ibada, hadithun dhaifu.
Imekuwa ni mashuhuri sana, lakini ni dhaifu. Lakini hadithi ambayo ni sahihi, ad-du'a huwa al-ibada, dua ndio ibada yenyewe hasa. Ndio maana iyyaka naabudu wa iyyaka nasta'ini, hizo zote ni dua. Na Suratul Fatiha ikaitwa suratul dua kwa sababu ndani yake dua ipo na ndiyo ibada kubwa. Kwa hivyo aya hii inaonyesha kuna watu ambao walikuwa wakiabudu watu wema na wataendelea na watakuja hata baada ya kuondoka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtu aende katika kaburi la Mtume Madina amuombe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtu aende katika makaburi ya masahaba fulani aombe wale masahaba, awalilie wale ahlul Badr, watu waliopigana vita vya Badr. Wasikia kuna albadiri, kuna albadiri, kuna albadiri. Nini hiyo manake? Ahlul Badr ni watu wema, lakini je, umeambiwa kwamba uwaombe? Aya hii iko dhidi yako yule ambaye anafanya mambo haya. Na Allah tabaraka wa taala, aya hii qila, Sheikh Fauzan anasema, wanazuoni wanasema, nazalat hadhihi alayatu fi man ya'budu almasiha wa ummahu wa Uzaira. Aya hii imeshuka kwa sababu kuwaeleza wale wenye kuabudu Masihi. Wenye kuabudu Masihi ni nani? Ni manaswara wa Kristo. Wa ummahu, na mamake Maryam, wanasema Maryam mtakatifu. Wa Uzaira, na wengine wanaabudu Uzaira. Uzaira ni nani? Alikuwa ni mtu mwema, wengine wanasema ni nabii, wengine wanasema si nabii, lakini mtu mwema katika viumbe watukufu wa Allah tabaraka wa taala, na yeye alikuwa anaabudiwa na Mayahudi. Lakini Allah tabaraka wa taala wote hawa amekusanya, akasema kwamba pamoja na utukufu wao hawafai kuabudiwa, kwa sababu wote hawa Isa, ummuhu, mamake, Uzair naye ambaye Mayahudi wanamwabudu alikuwa ni mtu mwema, wote hawa yabtaghuna ila rabbihimul wasila, wanatafuta vipi watakuwa karibu na Allah tabaraka wa taala. Hiyo ndiyo sababu nuzuli iliyosema. Kauli nyingine wanasema sababu ya kuteremka aya hii, annaha nazalat fi unasin minal mushrikin, iliteremka kwa watu katika washirikina. Kanu yaabuduna nafaran minal jinn, walikuwa wakiabudu mkusanyiko wa majini fulani. Fa aslama aljinnu, yale majini alhamdulillah yakaingia katika Uislamu. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawasomea Qur'an wakaslimu. Walam ya'lam haulai alladhina yaabudunahum biislamihim, wale waliokuwa wakiwaabudu hawa majini hawakujua wale majini wamesilimu. Waswaru yatakarabuna ila Allahi bitaa wadharaa wayarjuna rahmata, hao majini baada ya kusilimu wakawa wanajikurubisha kwa Allah kwa kufanya taa na kunyenyekea, wayarjuna rahmata, wakitarajia rehema za Allah tabaraka wa taala, wayakhafuna adhaba, na huku wanaogopa adhabu ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo fahum ibadun muhtajun, hawa majini ni waja wa Allah tena wahitajia. Fuqara ni mafakiri maskini, la yasluhuna lilibada, hawafai kwamba waabudiwe. Lakini ikawa kuna watu bado wanaabudu hawa majini, ndio Allah tabaraka wa taala akawaambia, ulaika alladhina yad'una, hao majini ambao hawa mabwana wanaabudu, yabtaghuna ila rabbihimul wasila ayyahum aqrab wa yarjuna rahmatah wa yakhafuna adhaba. Kwa hivyo sababu nuzul hapa ni mbili, na saa nyingine inakuja aya inakuwa na taaddudu asbabi nuzul, sababu za kuteremka zinakuwa tofauti tofauti kama ilivyo katika ulumul Qur'an na usulu tafsir. Anasema Imamu rahimahullahu taala, al-Imamu Muhammad An-Najdi, wa dalilul ahjari wal ashjar, na dalili ya kuonyesha kwamba kuna watu wanaabudu mawe na wanaabudu miti. Kuna watu waabudu mawe, kuna watu waabudu mawe fulani, wametawalisha mawe pale, ndiyo mambo yao na kinga zao ziko pale. Na wengine waabudu nini? Waabudu miti, wanaita makaya katika lugha zetu za Kimijikenda. Kuna sehemu fulani ambayo imewekwa hiyo sehemu, subhanallah, ukikata mti ole wake. Kuna mwalimu mmoja alikuwa ni ustadh, Katika maeneo yetu haya. Basi akapelekwa madrasa fulani, mwalimu jamaa twahusiana naye. Alipopelekwa ile madrasa, sasa yeye ule mshahara, mwajua mshahara wa walimu tena, ikawa sasa subhanallah, mambo ni mazito. Kisha makaa kupata ntabu, lakini kuna miembe ina miaka 50 kwenda mbele, ina miaka 70 kwenda mbele. Ya nini mimi nipate shida makaa tabu, na kuna miembe iko hapa? Akaazima shoka bana, akaulizwa, ustadhi, wewe umewekwa hapa kusomesha, wataka kukata miti gani kuchoma makaa? Sema hii miembe ya nani? Asema hii ni ya wazee wa zamani. Asema mimi nitakuyakata. Akaambiwa we usithubutu wewe, watakukata hii miti, usithubutu. Asema nisithubutu vipi? Na bila ya kuleta adhkar, bila ya kujikinga kwa Allah, akachukua shoka twa! Ehe, subhanallah, pale pale alisikia mikono yote hii miwili imeingia baridi kabisa, na ganzi hakutoka, hakujua hili ganzi limeingia saa ngapi, litatoka saa ngapi. Shoka ikaanguka ikampiga na miguu yake. La kwanza. La pili, kidole hiki cha shahada kikafura hivi, kikashinda ile soda yani ile chupa kubwa ile ya soda, alafu kikawa kile kidole kama vile nyoka, kaenda pa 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 pa. Ankata mti na yeye amekatazwa na hakusema bismillah na hakujilinda kwa Allah tabaraka wa taala, yeye shika pa bila ya kujua kwamba hapa kuna mizimu na majini. Wenyewe wanasema hii miti na wenyewe. Nyinyi mshasema waliopanda wamekufa wenyewe kina nani? Ah? Wakiwa na mambo yao huenda sehemu ile, wakiwa na makafara yao wanaingilia sehemu ile. Basi yule ustadhi alipata shida. Mimi nasema jambo nilishuhudia. Basi akanipigia simu, ustadhi, wala haula wala quwwata illa billah, njoo haraka, wala haula. Nikienda salal, nikaona shekhe kidole hiki kama chupa ya soda, lakini ala hayati thuban, utadhani ni nyoka ya. Hebu chaniangalia hivi, sema haya mapia, subhanallah, maye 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 maye, mambo gani haya? Basi kwa bahati akaja mzee mmoja anaambia, ustadhi, umfanya makosa sana, fanya makosa hapa hapa chezewi, fanya hivi, nipe 7,770 na shilingi 7 na peni 7. Siku hizi kuna mapeni tena. Kwa nini 7 7 7? Yule ustadhi mashallah ni mtu asasema hapana, mimi nitaka mzee mwambia nitaka kwenda kukutibu kununua vitu ambavyo utapoa. Yule ustadhi asema aniangalia mimi si shirki, namwambia uthbut, simama sawa sawa, ndio ushirikina huo, shauri zako. Ukija ukikubali, hata ukipoa hutosimama useme tauhidi misikitini. Akamwambia vipi bwana, kama sisi kama sisi sasa washakuwa ni miungu wao eti. Ustadhi simama hivyo hivyo mzee, astaghfirullah, ulitokezea kwako ni huko au ni huko? Enda nyumbani mzee, enda nyumbani, muombee dua tu. Dua peke yake haifanyi kazi, haifanyi kazi. Subhanallah. Yule ustadhi basi akapelekewa watu wa kumsemea Qur'an, na kabla hajapelekwa akapelekwa katika hospitali nyingine, eti afanye operation, apasuliwa kile kidole kile, kuondoshwa uchafu na usaha. Subhanallah, akitoka huko amfungwa hivi na bandage, kesho ni kikubwa kuliko jana tena, kimezidi kimezidi, mpaka alipofanyiwa rukia ya kisawasawa, basi kile kidole fya anipigia njoo, nikienda alhamdulillah, naambia shukuru Allah, endelea kuomba Allah tabaraka wa taala, ulete adhkar, tasbih na takbir. Asema sawa, lakini wajua siwezi kuandika, ulikuwa ni mkono wa kulia, siwezi kuandika. Kwa hivyo hebu haraka ustadh, chukua kalamu hapa na karatasi, andika barua ya transfer nipeleke Mombasa miezi milas, nitoke hapa, si mahala pa kukaa bwana, hapa hapa kaliki Sheikh, yaliyonipata mbasi mbasi. Aliandika barua, alihama kabisa sehemu hiyo, na wenyewe tena wanajidai wasema ndio, sicheze na sisi bwana, sicheze na sisi, adhini bwana tuswali. Wapi watu tusicheze na sisi, afu asema adhini tuswali, uswali nini sasa?
Ayu sala hadhihi, swala gani hii wewe waiswali? Allahu akbar, msikiti wetu, mambo yetu, subhanallah. Kwa hivyo ndugu zangu, kuna watu wanaabudu miti, kuna watu wanaabudu mawe katika sehemu fulani, kuna watu wanaabudu mawe na yajulikaniwa makabila yale ambayo hutukuza mawe na makabila mengine hutukuza miti. Kwa hivyo ndugu zangu, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwapata watu kama hawa na akawapiga vita, japokuwa wenyewe wanaona sisi vitu hivi havitusaidii, lakini vyatupeleka karibu na Allah tabaraka wa taala. Lidhalika kaida hii ni muhimu sana ndugu zangu. Kumalizia, Sheikhul Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab al-Imam al-Jalil, baada ya kutaja hizo hadithi, hizo aya na baadhi ya hadithi chache katika sharh ambazo ametaja wanazuoni akiwemo al-Imam Fauzan, akasema wa hadithu Abi Waqid al-Laythi, na msisahau hadithi ya sahaba anayeitwa Abi Waqid al-Laythi radhiyallahu ta'ala anhu, qal, anasema kharajna ma'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ila Hunain, tumeondoka pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam tukaenda katika vita vinavyoitwa Ghazwat Hunain. Wa nahnu hudathaa ahadin bikufrin. Angalia huyu sahaba ametanguliza udhuru, kwa nini mimi nimekosea? Siku yani alikosea yeye na wenzake, asema sisi ndiyo juzi juzi, jana jana tumetoka katika ukafiri tumesilimu, ni Waislamu wapya, hawajakaa muda, jana jana tu walikuwa ni makafiri. Walil mushrikin, lakini washirikina bisidratin sidratun, walikuwa na mkunazi. Washirikina walikuwa na mkunazi, ya kufuna indaha, wanafanya itikafu pale. Sisi leo tuna itikafu ya Kiislamu, kuna na wengine walikuwa na itikafu ambazo itikafu zile za kukaa katika sehemu zao za mizimu yao, miti yao, kama tulivyosema, mawe yao, majumba yao, makaburi yao, maziara yao. Kwa hivyo huyu sahaba anasema sisi ni Waislamu wapya, juzi tu tumetoka katika ukafiri tumesilimu. Tulipoondoka na Mtume sallallahu alaihi wasallam tukapita katika njia tukawapata washirikina wana mti wa mkunazi, ya kufuna indaha, wanaenda wanakaa pale wananyenyekea. La pili, wayanutuna biha aslihatahum, hutundika silaha zao katika miti, haswa katika huu mti wa mkunazi. Si kesho ni vita, wanachukua silaha zao wanatundika katika miti. Wakitundika katika miti silaha, kesho watakuwa ni wakali sana na watashinda maadui, na hilo jambo lajulikaniwa. Lakini mti wao ni mti gani? Mkunazi. Kuna wengine mti wao ni mwembe, kuna wengine mti wao ni mwarobaini, kuna wengine mti wao ni mkilifi. Kila watu wana miti ambayo wao kama hawajashika tauhid wanaitukuza. Hawa mti wao ulikuwa ni mti gani jamaa? Ni mkunazi. Yanutuna biha aslihatahum, yuqalu laha, huo mti umepewa haswa jina, waitwa dhatu anwatin, mti wa kutundika vitu, silaha na mambo yetu. Biashara pia unachukua kidogo unaweka pale, unaenda kutundika namna hivyo. Famararna bisidratin, basi huyu sahaba asema sisi tukaenda tukapata kuna mkunazi mwingine mbele, tukakumbuka wale wengine namna walivyo na mkunazi wao. Fakulna ya Rasulallah, anasema Abi Waqid, tukamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ij'al lana dhata anwatin kama lahum dhatu anwat, na sisi tutafutie mkunazi tuweke silaha zetu. Hawa mabwana wana mkunazi wao waweka silaha zetu, sisi tuenda hivi hivi bure bure. Kuna vita watu wakaenda bure bure hivi? Hawa wana mahala pao hutundika silaha, watakuja kutushinda. Na wewe tutafutie mkunazi wetu, wewe ni nabii wa vipi? Tutafutie mkunazi wetu. Alhadith, hadithi yaendelea. Mtume alifanyaje? Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema Allahu akbar, alipiga takbir. Allahu akbar, alipiga takbir. Wallahi qultum kama qalat banu Israil, wallahi mumesema kama vile walivyosema wale bani Israil waliomwambia Musa, ijal lana ilahan kama lahum aliha, Tutengezee Mungu kigombe kidogo, ndama mtoto wa ng'ombe. Hao wengine wana miungu wao, mbona utatuacha hivi hivi? Walimwambia hivyo Mtume Musa alayhi salam, na nyinyi mumesema kama wale. Hii ni dalili kwamba mtu akisema jambo hata kama ni baya, pia takbira sio jambo zuri peke yake, hata baya unasema Allahu Akbar. Kabla ya miezi miwili, kuna baadhi ya ndugu zetu kidogo katika ufahamu, kuna mmoja katika mashekh, watu wa kheri, watu wa fadhila, shekhe huyu alienda mahala, basi akazungumza maneno fulani katika da'wa na juhudi aliyoitoa. Basi mmoja katika masala aliyouliza wanawake, akawasema, jamani wanawake, lau mtapewa nafasi muondoshe aya moja katika Qur'ani inayowakera zaidi, mtaondosha aya gani? Mwanamke mmoja akanyosha mkono akasema, tutaondosha sisi aya inayosema mathna wa thulatha wa ruba, na ni mambo yasemwa kila siku. Basi shekhe huyu hafidhahullah akasema Allahu akbar, angalia. Basi kwa ajili ya kutopeleleza, hatusemi kuwa hatujui, bila kufikiria, je, takbira hii vipi? Kuona kwamba labda kwa maoni yake yeye yule anaona kwamba yule shekhe aliuliza swala kwa maoni yake. Sasa angalia, na iwapiga takbira, yani yafurahia kwamba shekhe, kwamba hawa wanaweka wasema maneno mazuri, tena apiga takbira. Subhanallah, Mtume mwenyewe sallallahu alayhi wasallam katika riwayati kadhaa za hadithi hii, wale mabwana waliposema tufanyie sisi pia utupe mti, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema Allahu akbar sallallahu alayhi wasallam, na ni jambo halifai kabisa. Kwa hivyo saa nyingine hizi adhkari, ndugu zangu, zina namna tunavyotaka tuzielewe na tunaweza kuzielewa, lakini ile haraka haraka, mara ushaingia ushapinga hili, mara gari lako ushagonga hapa, mara umewasha switch sio ya kuwashwa, sasa inakuwa ni balaa na inakuwa ni fitna kubwa. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, huyu sahaba yeye na wenzake wakawa wanataka na wao wapewe mti ambao mti ule wanaitakidi kwamba mkitundika silaha zenu basi mambo yenu yatakuwa mazuri na mtashinda vita. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikasirika sana, akawaambia kwamba nyinyi mumesema kama kalat banu Israila li Musa ijal lana ilahan kama lahum aliha qala innakum qaumun tajhalun. Musa aliwaambia wale mabwana, nyinyi ni watu wajinga kweli kweli, nimewaokoa mkatoka huko mlikotoka, tukavuka bahari, hata maji hayajakauka kabisa. Alafu sasa ya nini mlitoka kule mkaja huko? Hata ya nini Firauni kuangamizwa? Aangamizwe, lakini sisi Firauni tumefurahi ameangamizwa kwa sababu anadai yeye ni Mungu na anatupiga vita, alafu nyinyi mwataka yale yale ya Firauni. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia masahaba, basi nyinyi la tattabi'unna sanana man kana qablakum, nyinyi mtafuatilia fuatilia na kuandama andama, yani miendo ya wale waliokuwa kabla yenu, makubwa kwa madogo, hata wakaingia katika juhri dhabbin, wakiingia katika shimo la burukenge, la dakhaltumuhu, na nyinyi mngeingia, nyinyi mngeingia. Sasa mkiingia shimo la burukenge na nyinyi mtaingia. Tuko jamaa? Lakini sio burukenge, kenge na yuru tofauti, sio? Usiseme je, wale wenye kwenda kuinda yuru ndio wale walioambiwa ataingia shimo hilo. La, ni mambo mawili tofauti, mambo mawili tofauti. Kwa hivyo hii ni dalili ndugu zangu Waislamu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hatofautishi. Hawaache bwana, hawa ni watu bwana, watu wa dini, hawa ni watu wamefanya mengi duniani, wamesilimisha watu, hawa ni watu alhamdulillah. Ndiyo sisi tukubali kweli kabisa, lakini haya yanayofanywa yafaa? Hawa mabwana mkwenda sijui wapo alisilimisha kijiji kizima kweli. Hao wazee Allah tabaraka wa taala wachanganye na wema na Allah yuwajua zaidi, lakini baada yake haya yanayotokea haya sawa. Sisi hatukatai kheri walizozifanya, Allah wajaze kila la kheri na hakuna kinachopotea mbele ya Allah tabaraka wa taala, lakini kwenda kuanguka pale makaburini na kugaagaa na kulialia na kuchukua michanga kwenda nayo sehemu nyingine, jamani, haya kweli? Mtume sallallahu alaihi wasallam angelikuwepo wakati huu angeridhia? Na sisi ambao leo tupo Wanaofanya mambo hayo wangelikuwepo wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, angewapiga vita? Angewapiga vita? Angewapiga vita. Ikiwa alipiga vita wenye kuabudu malaika, akawapiga vita wenye kuabudu mitume manabii, akawapiga vita wenye kuabudu swalihina, hawa wetu hawa nao ni wema zaidi kuliko malaika na manabii na swalihina wakati huo. Kwa hivyo jamaa, ni masala yatakiwa Waislamu tusiwe tunakaa tukisema siku hizi bwana hakuna shirki bwana, shirki ilikuwa zamani, wakati huu bwana ni tauhidi tu, wakati huu haya mambo bwana ikhtalafa alulama. Masala ya akida kama haya hakuna cha ikhtalafa alulama. Kuna hatari kubwa kabisa, kwa sababu yanamtoa mtu katika Uislamu, na kesho balaa na hatari itakuwa ni yenye kuwa kubwa kabisa, na tutakuwa ni wenye kuulizwa siku ya Kiyama. Tuamalizia kaida ya nne kwa sababu ni fupi. Hii kaida ya tatu ni ndefu, na Sheikh ameirefusha makusudi, kwa sababu kaida hii ndiyo lubu hadha alkitab, hii ndiyo kiini kabisa cha kitabu hiki, na kaida hiyo inakamilisha kaida ya pili kama kaida ya pili ilivyokamilisha kaida ya kwanza, na hii kaida ya nne inakamilisha kaida hii ya tatu. Tuisikilize vizuri kwa dakika 5 labda au chini yake. Anasema rahimahullah al-Imamu Muhammad an-Najdi, al-qaidatu rabi'a, qaida ya nne, wa hiya qaidatu al-akhira, ambayo ni ya mwisho, anna mushriki zamanina aghladhu shirkan min al-awwalin, washirikina wa zama hizi zetu. Hiyo ni karne ya 12. Sisi leo tuko karne ya ngapi jamaa? Hii 1925 sawa na 1446, karne ya ngapi? Karne ya 15. Kizungu karne ya 21. Huyu imamu anasema karne ya 12. Sasa karne ngapi ziko katikati? 12 na 15. Lakini anasema wakati huo mushiriki zamani na washirikina wa zama zetu, karne ya 12, aghladhu shirkan min alawwalin, shirki yao ni nzito sana kuliko shirki ya wale waliotangulia, wale waliokuwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Shirki ya hawa wanaojiita Waislamu ni mbaya zaidi kuliko shirki ya Abu Jahal na kuliko shirki ya Abu Lahab. Shirki ya hawa wanaojiita Waislamu hawa ni mbaya sana. Kwa nini? Asema li anna alawwalina, wale wa kwanza kina Abu Jahal na Abu Lahab, yushrikuna fi raha, walikuwa wanamshirikisha Allah tabaraka wa taala wakiwa katika raha na wasaa na neema, wakipata neema wamshirikisha Allah tabaraka wa taala. Lakini wayukhlisuna fi shida, wakifikiwa na matatizo na balaa, mambo mazito, wanarudi kufanya ikhlas na wanarudi kwa Allah tabaraka wa taala. Tofauti si tofauti? Tofauti. Wale wa zamani wanamshirikisha Allah katika raha peke yake, wa sasa wanamshirikisha Allah tabaraka wa taala katika shida na katika raha, hawana cha uzuri. Wa mushriku zamanina, washirikina wa zama zetu, shirkuhum, shirki yao daimun, ni ya kudumu tu, haina msimu. Fi rakhai, katika mambo mazuri na neema na raha wanashirikisha. Wa shida, mambo mazito, mambo magumu na balaa, wanamshirikisha Allah tabaraka wa taala. Ni kweli jamaa au si kweli? Leo Muislamu amejaliwa, Allah akampa taufiki, akajenga nyumba nzuri alhamdulillah ya kuishi, lakini subhanallah, anakwenda kwa mganga kumwangalilia au mwalimu kumwangalilia, mwalimu wa falaki na ramli anaitwa Sheikh Maalim. Sawa, Maalim, nishamaliza kujenga nyumba yangu, nataka kuingia, niingie lini na mke wako? Si upuzi huu? Nyumba umejenga wewe, gharama wewe, mbio ulizokwenda, wataka kuingia na mkeo, enda kumuuliza mtu mwingine, niingie lini sasa? Si upuzi huu? Alikusaidia kujenga, alikusaidia gharama, alafu enda kumuuliza, mimi na mke wangu waonaje tuingie lini? Wajua wewe ulikuwa unataka kuingia lini? Mimi nilikuwa nasema ile ile siku ya Juma, ile ile siku ya Jumaa tukitoka msikitini, basi nialike na Waislamu wenzangu.
Ngoja niangalie. Bam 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 bam. Usiingie Ijumaa bwana. Ijumaa mbaya kabisa. Wewe fanya hivi. Ingia yaumu ahad. Ni Qurani hiyo. Eti anasema neno la Kiarabu yaumu ahad. Ingia Jumapili. Wewe ni Peter au ni Morris? Kwa jamaa akwambia hivyo na kweli bwana, ikiingia Ijumaa sisi tutapata dharba, sisi tutaingia Jumapili. Angalia sasa. Sasa kujenga nyumba ni neema, si neema? Neema. Ni raha, si raha? Mbona sasa wewe mshirikisha Allah hata kwa raha? Watakaje wewe? Muislamu amenunua Nissan matatu kutoka Dubai, neema Allah tabaraka wa taala, lakini kabla Nissan haijaanza kufanya kazi achinja. Bwana wajua, naiepusha gari yangu na balaa na accident na kupenduka na mambo mengine. Achinja mnyama, alafu afanya mambo yake, alafu anamwaga yani ile damu na chocha wanyama, alafu anaambiwa basi chukua gari uende mbele, alafu urudi reverse mara tano, na huku ukisoma fadamdama alaihim rabbuhum bidhanbihim, fadamdama alaihim rabbuhum bidhanbihim, fadamdama alaihim rabbuhum bidhanbihim. Gari neema ya Allah tabaraka wa taala amekupa, ni neema si neema? Sasa wewe watakaje? Mtoto Allah tabaraka wa taala amekujalia watoto, ni neema kubwa sana, lakini pita katika majumba ya wengi katika Waislamu utaona mtoto amfunga mpira hapa, mwingine katika shingo, mwingine katika kiuno, mwingine katika mguu. Ukiuliza mkinga yake na hasadi za watu, kitambara hiki nkinga hiki, wewe mbona akili yako lakini sawa, si upuzi huu? Hii nkinga hii na mpira, hebu mweke hapo barabarani, alafu lori ije na kinga yako, usimuondoshe mtoto wa miezi miwili, mweke hapo mchamfungo, tuone kama lori itammaliza, itammada au haimmalizi. Sasa fanya machezo, lakini watu wakwambia tumemwandikia maneno fulani dua. Yule mwingine akachukua kile kitambara akifunua hivi, kumbe kimeandika dhammatun dhahiratun fi akhiri, kimeandikwa irabu ya nahau. Kwa sababu wenye kufanya hayo mambo akida hawataki siku zote nahau, akukosoe wapi fatha umesema makosa, kasru umeweka mahala pa dhamma, bas mablaghuhum min alilmi hadha, elimu ya tauhidi mbali. Sasa wewe mtoto wako kwa nini umfanyie mambo kama hayo? Mtoto amemaliza university, oh, wajua sasa atahusudiwa, amaliza university tufanye mambo, wafanya shirki, balaa wafanya shirki, raha wafanya shirki. Sasa wataka nini? Ndiyo shekhe hapa akasema kwamba shirki za zama zake karne ya 12 ni nzito kuliko shirki ya Abu Lahab na Abu Jahal. Abu Lahab na Abu Jahal, makafiri washirikina makureishi wa Makka, walikuwa yushirikuna fi raha, raha wanafanya shirki, wayukhlisuna fi shidda, lakini wakifikwa na balaa wanarudi kwa Allah tabaraka wa taala. Sheikh anasema wa mushriku zamanina, ajabu washirikina wa zama zetu, zama zake yeye Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, shirkuhum daimun, yeye daima dawama, arraha wa shidda, wanamshirikisha Allah tabarak, hawana zuru. Wajua mtu ambaye akipewa neema yuwashirikisha, akipewa bala ashirikishwa. Sasa saidiwe vipi? Huyu ni mfasi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume ameletwa ni bashiran wa nadhiran, abashirie mema watu wafanye wema, waseme haya mambo mazuri, nadhiran awaonye. Sasa Muislamu abashiriwa mema haathiriki, atishwa, aonywa, huyu afanywe nini huyu Muislamu huyu? Bishara haimfai, indhari vile vile haimfai. Ndugu zangu Waislamu, hii kwa hakika ni hatari kubwa sana sana, na haya ni mambo tunayaona leo na kesho kila kukicha. Sheikh akasema wadalilu, si maneno yangu, Sheikh atusema si maneno yake, dalili kauluhu taala, fa idha rakibu fil fulki, wakipanda katika majahazi na merekebu na resingi boti, da'au llaha mukhlisina lahuddin, mtangawanda pale mambo yakienda mrama, ya Rabbi Allah, hakuna aitaye sanamu, hakuna aitaye nini, hakuna, kila mmoja Allah ya Allah ya Allah ya Allah, na jahazi laenda kupinduka.
Falamma najahum ila albarri, ajabu, kutoka Mtangawanda wakaingia baharini. Ng'ambo nyingine huitwaje? Huitwaje kule kwengine kule Sheikh Bazar? Lamu. Ukitoka Lamu Mtangawanda waenda visiwani pale, sasa wafikia wapi? Wakifika kule ni wapi sasa? Mtume asimame. Asimame vipi? Mbona alikuwa usema asimame pale Mtangawanda, fanya matezo uwe. Jamaa, hawa ni hivi na hawa ni hivi na hawa ni hivi, watu wote tumekuwa yani wachache wanaoshika tauhid. Mtume sallallahu alaihi wasallam aya hii anaambiwa na Allah. Allah anasema subhanallah, wallahi, angalia aya, Allah ndiye anayesema kwamba washirikina wale wana nafuu kuliko washirikina hawa. Aya hii si kwamba ni hadithi wala maneno ya ulama. Asema hawa idha rakibu fil fulk da'u Allah mukhlisina lahu din, wana nafuu hapo wakati wakiwa wamekaa wako sala, yani wako katika jahazi na shida imekuja. Falamma najahum ila albar, wakienda nchi kavu tu, wakiingia katika raha hakuna mushkila. Idha hum yushrikuna, mara wanarudi katika nini? Katika ushirikina. Kwa hivyo wanamshirikisha Allah wakati wa raha, lakini leo wakati ule wanamshirikisha Allah katika raha na wanamshirikisha Allah tabaraka wa taala katika shida. Karne ya 12, karne hii ya 21 miladia, 15 hijiria, wamshirikisha Allah katika raha, wamshirikisha Allah katika balaa, wamshirikisha Allah katika baina ya raha na balaa. Tumefika mahala pabaya sana, mahala ambapo twatakiwa Allah tabaraka wa taala tumuombe zaidi atuondoshe katika mambo kama haya. Ndugu zangu Waislamu, kawaidul arba, tushamaliza misingi hii minne. Hii misingi minne ni muhimu sana. Tosha haitoshi? Tosha kabisa. Lakini mwenye kupenda khera asema tuendelee, tuendelee. Ndugu zangu, hili somo hili ndilo somo walilotumwa manabii kulifanya. Walakad ba'athna fi kulli ummatin rasulan, wafanya nini? Ani ubudullah, mpwekesheni Allah tabaraka wa taala, wajtanibu taghut. Nuh alayhi salam miaka 950, wama amana ma'ahu illa, pamoja na hivyo hawakuamini pamoja na Nuhu kumwamini Allah, wakawa ni watu wa tauhid isipokuwa wachache, na wakamuudhi sana Nuhu alayhi salam. Ibrahim maisha yake yote hii ndiyo kazi aliyoifanya, mwisho akatupa wapi? Motoni, na watu wasiopenda tauhid. Allahu akbar. Akaja Yunus. Yunus aliona jamaa sallallahu wamezidi, akajitahidi akasema, afadhali nikimbie niende mbali kabisa. Si kwamba ni masia, amefanya jambo ambalo laitwa katika usomi khilaful aula. Aula ungefanya hivi, lakini akafanya khilaful aula. Tuko pamoja? Akafanya ambalo thawabu zake ni chache. Allah akamwambia nabii, hufai kuchagua khilaful aula, rudi. Twajua yaliyompata Yunus alayhi salam. Aliporudi hakuna watu ambao watu wake wameamini takriban wote kama watu wa Yunus bin Mata. Watu wake takriban wote baada ya kurudi waliamini, walijua wala haula. Na saa nyingine shekha akiwa mahala mwanachuoni daia, watu huwa saa nyingine waona si tushamzoea fulani, lakini siku akiondoka ndio watu watajua kumbe Shekhe Bahero pale Bakarani. Hivi sasa tunaona kawaida, tuwaona hao mashehe, tuwaona shekhe wa msikiti huu, shekhe wetu Allah muhifadhi. Lakini shekhe, subhanallah, wewe toka Bamburi nenda zako mpaka feri huko, misikiti hii yote hapa, ni msikiti gani ulio hai kama msikiti wa Bakarani? Kwani nyi watu wa Bakarani mmejipaka mafuta gani wengine hawa?
Tarawih hapa na baada ya tarawih kuna na mawaidha, na kila siku kwa furuka watu waje. Misikiti mingine chap chap hakuna cha mawaidha, kul huwallahu ahad Allahu akbar. Watu wapenda wepesi, watu wana lazima waje Bakara. Wallah. Sasa huwezi kujua mpaka urudi kwa Yunus alayhi salam. Watu walikuwa hawamwamini. Siku alipotoka na wakaona zile dalili namna zilivyo, aliporudi wote wamempiga makamama Yunus alayhi salam. Allah katika Qur'ani aya kadhaa ametaja kwamba watu wake waliamini takriban wote. Somo hili akaja Mtume Musa alayhi salam, alipata shida kwa somo hili? Hakupata. Subhanallah. Somo hili akaja Mtume Isa alayhi salam, akataka kuuawa Isa, mpaka wale wenye kupita mipaka wanasema amewawa, amesulubiwa. Qur'ani yasema la, wama kataluhu wama salabuhu, hawakumuua hawakumsulubu. Allah tabaraka wa taala alimnyanyua. Alipokuja Mtume sallallahu alayhi wasallam, subhanallah, watu wangapi? Vijana 40, sio? Wampige pigo la mtu mmoja wamuue Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa idh yamkuru alladhina kafaru liyaktuluka, aya intoka kidogo, lakini aya maarufu. Subhanallah. Liyaktuluka yukhrijuka yuthbituka, lakini yamkuruna. Akaondoka Mtume sallallahu alayhi wasallam, maimamu alipona. Subhanallah. Imamu Malik kwa sababu ya somo hili. Imamu Abu Hanifa kwanza amfungwa jela, sio fatwa ya mwezi wala fikihi wala hadithi sahihi dhaifu, ingawa muhimu, lakini somo hili Abu Hanifa akafungwa akateswa tauhid. Akaja Imamu Malik akapigwa mpaka mikono yake ikafanyaje? Ikaparalyze. Wengine wanasema sisi hatufungi mikono hivi, hatuinui, twaswali hivi kama polisi, kwa sababu Imamu Malik alikuwa hivi. Allahu akbar. Imamu Malik alikuwa mpigwa, wewe unchunwa. Akatoka Imamu Malik, akaja Imamu Ahmad ibn Hanbal. Imam Ahmad akateswa tangu miaka takriban 13, akitoka jela miaka 47 48 ndio aanza kuoa. Alioa kuchelewa sana, maisha yake alikuwa wapi? Jelani. Akatoka Imamu Ahmad ibn Hanbal, amekuja maimamu wengine akina al-Imam Ibn Taymiyyah rahimahullah, Sheikhul Islam wa Mufti al-Anam. Ibn Taymiyyah nkufa jela kwa sababu ya nini? Fiqh, mashu ras, kichwa chote au nywele au baadhi ras, ingawa fiqh muhimu, lakini subhanallah. Amekuja sasa baada ya Ibn al-Qayyim, amekuja Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah, karne ya 12, na yeye ametukanwa, ameambiwa mambo kama si nusra ya Allah. Kisha thumma katika tauhid, mfalme wa siku hizo, mtawala kusimama naye, ndiyo akapona huyu, baada ya kukimbia kwenda huku kurudi huku kwenda hivi kurudi huku, mambo yakaenda yakaenda yakaenda, mambo yakaenda. Wamekuja sasa wazama hizi kina Bin Bazi, kina Bin Uthaymin, kina Lalbani na wengineo, na hawa kina Sheikh Fauzani, watukanwa hawa Mayahudi, wapoteza watu. Na hapa kwetu mwajua, hatutaki kwenda mbele zaidi, watu namna walivyopata shida Sheikh, na kupurwa na mawe na kutukanwa na kusingiziwa wao ni watu sijui magaidi, na hatuna cha ugaidi sisi, twaheshimu hizi serikali, lakini mtu atakakupachike tu. Yani subhanallah, mimi hushangaa. Unaona hawa jamaa wa Kristo hawa wamepotea bila shaka, kufar, lakini akina Mazinga hujadiliana nao Mathayo 6:8, alafu yule anashindwa, yule padiri na pasta anashindwa, anaenda nyumbani kula wali, hamfuati yule shehe kwenda kumfitini. Ajabu, mimi nikijadiliana na mtu ambaye natofautiana naye, maulidi yafaa haifai, itima, kesho aenda kunisingizia. Sasa jamani, mwenye uadui zaidi ni nani? Na mwajua kwa nini wasingizia na sisi Waislamu? Tunasema kwa sababu washirikina ni wabaya zaidi kuliko hawa manaswara. Qur'an ishasema wala tajidannahum aqraba mawaddatan lilladhina amanu walladhina qalu inna nasara.
Lakini washirikina na Mayahudi wabaya sana. Sasa sisi ni Waislamu, lakini ukianza kushika ile barabara ya washirikina utakuwa ni mbaya zaidi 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 kuliko wale Yahudi na kuliko wale Nasara. Ndugu zangu, time zimefika na nasimama hapa. Na washukuru wote ambao wanashiriki katika jambo hili la kheri la kusikiza hizi durusi, tukitangaza kwa kinywa kipana kwamba msikiti huu Masjidu Rahma Bakarani ni msikiti ulio na rekodi nzuri katika kusikiliza darasa ukilinganisha na misikiti mingine, na alhamdulillah sisi huwa na misikiti mingi tofauti tofauti hapa Mombasa na nje ya Mombasa. Tuwashukuru sana. Na watu wa Bakarani, kuna wazee wasikiza mashehe wengi wakubwa, wengine ashakwenda mbele za haki, wengine wagonjwa, lakini hawadharau kusikiza mtu yoyote akija kusomesha kala Allah, kusomesha kala Rasulullah. Mimi sisemi kwamba Allah wajalie muendelee hivyo hivyo, nasema Allah siwajalie mkaendelea hivyo hivyo, awajalie mupite hapo mulipo, na watoto wenu kwa hakika watawaiga. Misikiti ile ambayo watu hutoka, wewe ukitoka mtoto wako atajua kumbe ndio dini hivyo. Watu wakishaswali nenda zako bana, mimi naenda kuswali bana, mambo yao na makelele yao. Lakini watu wa Bakarani, Allah wajaze kila la khair, Allah afungulie milango ya rahma na neema, atukubalie sote ibada tunazozifanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, atulipe tufaulu pamoja na watu wema siku ya Kiyama, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma atik rikabana wa rikaba abaina wa ummahatina minan nar. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma ij'alna minal ladhina yudrikuna laylatal qadr. Allahumma ij'alna minal ladhina yudrikuna laylatal qadr birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala khairi khalqihi Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa Allah, astaghfiruka wa atubu ilaik. Sijui Sheikh Bazari leo wewe ndio utaweka kalimatu shukr. Naam. Naam. Neno tawafa lina maana nyingi sana. Tawafa minal wafati, kufa, na tawafa minal wafa, kutekeleza. Uliponijalia nikatekeleza kazi yangu uliyotaka nitekeleze, muda umefika, umenipaisha. Kwa hivyo Isa hajakufa, Isa bado yuko hai na atarudi kabla ya kusimama kiyama insha Allahu taala, atakuja kumuua Masihi Dajjal, Isa ibn Maryam. Kwa hivyo bado yuko hai. Usichukue Kiarabu ambacho tumesoma sisi, fasulu awwal thani tawafa, amekufa, maana humata, ukadhani ndio kufasiriwa aya hivyo. Alafu Mtume sallam ndiye anayejua aliyeteremshiwa hiyo tawafa, na Mtume ndio hutuambia atarudi. Sasa mimi na Mtume ajua tawafa nani? Wanazuoni wote wa tafsiri kina Ibn Abbas, masahaba kina Ibn Jariri Tabari, Ibn Kathir wasema tawafa ni kukamilisha kazi aliyotumwa na Allah tabaraka wa taala. Sasa na mimi mwanachuoni leo wa Vikwatani, tawafa nisema amekufa, jamani ni mkhalifu Ibn, tushike Ibn Jariri na Ibn Kathiri, tushike mwalimu wa Vikwatani? Hapana, hiyo ni tafsiri mbaya ambayo ya khalifu Qur'an na ya khalifu mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Suala nzuri, suala nzuri ili wengine pia tuzindukane, maanake ni maneno yasemwa, si kwamba ni maneno yasemwa. Tawafa, tawafa ankufa, subhanallah. Washindwa hata na wale wengine wasema amekufa lakini amefufuliwa, wengi ankufa fofofo. Hakuna tafsiri hiyo, hakuna tafsiri kwamba amekufa, yuko hai na inshallah atarudi. Shukran, jazakumullah khaira, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.